So kama unataka kusema nitakuwa na kitu fulani, use it this way. So I and we use with the word shall, you, they, she, it, we use with the word will. And then tutachukua neno letu, we take our word have. I shall have, we shall have, you will have, they will have, he will have, she will have, it will have. So ili sasa ilete maana ya kumiliki, tunatakiwa tuweke noun pale mbele. Tutaweka noun, tutachukua noun. Noun ni jina. Ukiweka kitendo utatoka nje ya maana ya kuwa na, italeta maana nyingine, perhaps unaweza isilete hata maana, right? So utaweka pale mbele noun. So I have, for instance, let's use this word book. Book. Book is noun, right? I shall have a book. You will have a book. They will have a book. She will have a book. It will have a book. Right? Nitakuwa na kitabu hivyo. So tuna contraction. Contraction ni ufupisho, right? Ambao native must use, wanatumia sana. So kama utatumia contraction you sound like a native, right? Na kama pia ukidele nazo ukizielewa itakusaidia kuwa na better listener, good listen skills. Utakuwa na uelewa pale wazungu wanapozungumza, right? Na contraction yenyewe tushapita za nyuma, tushajifunza, but let me remind you, let me review again. So I na we tuna vitu vinaondosha, inaitwa contraction, vitu vinafupishwa, vitu ambavyo vinavyoondoshwa ni hivyo pa we reduce or remove, we remove these words. You, they, he, she and it, we remove this word also. So hapo tutakuwa tumefupisha, kuna kitu kimefupishwa. Pia tuna apostrophe hapa juu, right? The sound ambayo inapatikana mwishoni ni l, l. Maneno yetu itapatikana sound yake mwishoni itakuwa l. So I'll, will, you'll, they'll, he'll, she'll, it'll, right? I'll have, you'll have, we'll have, she'll have, it'll have. Hivyo ndivyo wazungu wanapita, ni hivyo most use common use to the native speaker. Inatumika sana kwa wale wenye lugha yao.